Hmm? Hmm? Ma'am, unaishi wapi?
Nilikuwa naishi Kayole.
Hmm?
Nilikuwa naishi Kayole.
Kangemi?
Kayole.
Kayole? Unaishi na nani?
Peke yangu.
Uko na ndugu zako wenye wanakujua? Hmm? Lakini sasa ulikuwa na nyumba? Alafu nini kafanyika?
Ilifungwa.
Hebu nipatie namba ya ndugu yako ama dada yako yeyote.
Nani huyu?
Hmm? Nipatie namba ya mtu wenyewe wa kwenu. Nipatie namba ya mtu mmoja wa kwenu, confirm ni kweli umefungiwa. Hata si hiyo, nipatie namba ya uko na ndugu.
Niko na ndugu na ni wadogo.
Na si uende, enda kwa chini, tunataka uende mturu huko chini.
Hmm?
Unatuambia nini wewe? Teremka huko chini.
Niko na ndugu na ni wadogo.
Hmm? Hmm?
Niko na ndugu na ni wadogo.
Unaenda wapi?
Ati?
Ni wadogo bado.
Na mkubwa wako nani? Wewe ndio first born?
Eh.
Wazazi wako wako wapi?
Babangu alikufa, mamangu naye ako Dandora.
Mamako ako Dandora? Hebu nipatie namba ya mamako ni confirm kama anakujua.
Hakuna vitu vya hapa, enda enda.
07
6
0706 23 15 55.
23 15.
Anaitwa nani? Gladys. Unajua uko kwa street? Hajui uko kwa street? Mbona usiende kwa mama yako? Hiyo si ni kukosa adabu wewe. Nyinyi ndio wale mnakuja na watoto ukiombelea mchana yote.
Wewe teremka, teremka.
Hmm? Leo utakuwa hapa, watu watajua wote kwamba uko kwa street.
Wewe. Hiyo siku kwa haraka sana.
Halo, habari mam? Mimi naitwa Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa mazingira. Niko na msichana wako hapo. Unaitwa nani?
Hivyo.
Vivian nani?
Haina.
Unajua msichana anaitwa Vivian Auma? Huyo ni nani kwako? Amesema wewe ndio mama yake ama? Uko sure? Ako na watoto wangapi? Na saizi ako wapi huyo msichana wako?
Bado nampa.
Unajua mahali yako? Unajua msichana wako ako wapi saa hii? Unajua mahali yako? Unajua ako Nairobi kwa street ndiye analala? Nairobi hapa town katikati kwa street ndiye analala wakiombelea pesa. Na ameweka watoto kwa street. Wewe uko kwa nyumba? Wewe uko kwa nyumba? Huyu ako kwa street. Hebu ambia huyu uko wapi? Mwambie.
Ongea, ongea.
Mwambie, ongea na yeye.
Niko tao.
Ongea kwa sauti. Ongea na yeye. Ndio, ongea na yeye.
Wewe mrembo, ongea mzuri.
Wewe hebu msalimie. Usema hello.
Ongea. Ongea Kijaluo tatu tatu tatu.
Ongea lugha yote. Mam. Huyu msichana ako kwa street na watoto anaombelea kwa street na ameweka kwa uchafu, watoto wanaweza gonjeka. Tafadhali. Si umwambie arudi nyumbani, ndio huyo hapo, ongea na yeye. Ndio huyo. Ongea na yeye, sema hello wewe.
Halo. Ah. Mm? Eh?
Dadi usilia. Watoto usilia.
Niko nayo.
Pole. Pole kwa tamu.
Imefungwa. Mm-mm.
Pole dadi.
Hapana. Hapana. Mm.
Mam.
Wewe lakini
Huyu nataka kuweka yeye kwa gari yetu. Tuweke yeye ndani ukujie yeye. Unaweza kuja sasa town?
chukua na haraka.
Kuja Dari.
Eh. Sasa huyu acha nimpatie 100 akuja hadi hapo Kayole. Na nikimpata kwa street nitampeleka ndani huyu na nitamnyang'anya hao watoto tupeleke kwa social service. Si akuletee watoto akuje yeye town kuombelea na kulala kwa street. Imagine analala street na wale street families chokora. Watoto ni wachafu mpaka watoto watagonjekea hapa.
Hii ni kitambulisho. Na si ulikuwa na hii?
We tulia. Tulia.
Wewe.
Eh?
Si hii. Kwa ile ingine huko mbele ya gari huko.
Eh.
Kwa ile.
Mm.
Hebu kumbuka nimuonyeshe mama hii.
Utoke kazi ukuje kesho, nitakaa na yeye wapi? Mpaka kesho. Eh. Huyu nimempata mara mingi mpaka kuna siku nimemlishia watoto hapa hivi. Akanidanganya ati amefungiwa nyumba hiyo miezi yote. Yeye anadanganya, anakwanga kwa street.
Yeah. We madam, nataka unisikie hivi. Eh? Nikikupata nitakuwa nakuamsha kila siku. Kesho nikikupata kwa street, utakuwa kwa street.
Mm-mm.
Watu wenu watajua. Hebu mulika huyu mama hii sura, watu ndio wajue. Watu wa kwao wameona kwa street. Angalia pale. Ndio waibike. Huyu hii sura huyu madam. Nimemlishia watoto hapa mara mbili nikimwambia aende nyumbani, akaniambia nyumbani sijui ni Busia. Mara akaniambia sijui hana wazazi. Ako na wazazi? Si wewe ndio mamake alisema ulikufa. Ameniambia mamake eh?
Mi sijaiongea na wewe, yule mwingine wewe.
Alisema aje? Nani alisema alikufa?
Si mimi, ni yule mwingine, sio
Ah, wewe ndio nimeongea na wewe ukaniambia hauna wazazi.
mimi. Kuongea na mimi, mi nilikuja kwa hoteli kwa umeshaingia na huyo.
Madam, huyu msichana nilimpata last time akaniambia hana wazazi. Na nikamnunulia chakula. Baba na mama yuko? Amesema baba yake alikufa, akanipea namba yako, wewe ndio uko. Hebu ongea.
Eh?
Shida ni gani ilikutoa kwa nyumba?
Mm.
Utaenda nyumbani?
Eh, nimesikia.
We, niitie yule driver wetu, huyu aingie na yeye kwa gari, tutamlipia gari aende, sisi wenyewe tumweke kwa matatu kwa gari aende. Hautampea pesa, atabaki kwa street. Kuja. Tembea hivi. Madam, huyu tutamlipia gari sisi wenyewe. Oye, hii gari yetu iko wapi?
Kama alikufukuza huko kwenu.
Mzee alikufukuza?
Hapana, huyu wazazi wamesema anadanganya ati hana baba, ako na baba, ako na mama.
Unaua watu wako hai wewe.
Hao watu wa street wanaua watu wenye wako hai.
Si watoto wawekwe kando tumuonyeshe wazazi.
Watakuua siku moja.
Unajua ukiua hivyo hata wako watakufanyia hivyo mama. Usiue watu ukiwa hai. Ameua babake akasema ni mama yuko tu.
Watoto wawekwe kando. Watoto wawekwe kando tumuonyeshe wazazi.
Ama tuchukue watoto tumwache kwa street, tuchukue watoto. Madam, tuchukue watoto. Eh? Tuchukue watoto. Sasa kaa pale mahali ulikuwa umekaa gari ifike.
Watoto ni twins?
Kaa chini huko.
Eh?
Watoto last time si ndio wale meshi nililisha hapa?
Eh.
Hao ndio wale watoto akasema ati yeye hana fare kwenda nyumbani, hana mtu yeyote.
Wewe watoto wako ni twins?
Madam, kaa pale.
Kaa chini.
Kaa hapo.
Alafu ukipatikana tena unafungwa na unanyang'anya watoto.
Napiga solfa.
Hao watoto tutakunyang'anya wewe upelekwe kwa jela.
Do, re, mi, fa, sol, la, ti, do.
Kaa chini, kaa hapo chini na watoto. Wasichoke. Baby, kaa hapa mami.
Anani attacking with
Chini vizuri, kaa hapa. Kaa hapa mami.
Si yako na mbegu mzuri ya twins. Unaweka mara mbili, unafunga watoto.
Kama unataka kutoroka.
Unajua kuna kifuniko huko.
Kaa chini, kaa chini tu utakia gari ifike.
Na wewe ndio ufanyie uzazi.
Oi, hata wewe si wale.